Haruna, ikitokea nafasi ukapewa kuwa rais wa soka wa CAF, ni vitu gani vitatu ambavyo utabadili?
Kitu cha kwanza nikipewa hiyo nafasi, kitu cha kwanza nitafocus sana kwenye mpira wa Afrika, lakini wa vijana. Unajua sisi mwisho wa siku tuamini kwamba hata ukizaliwa kuna step zile lazima uzipitie ili uongee, utambaa, yani utembee, ufanye kila kitu au upate nafasi ya kwenda shule. Umenielewa? Na ndio maana unakuta sisi Afrika, mimi nimejaribu kutembea kiukweli sio sana, lakini alhamdulillah sisi tunajua mpira kuliko wazungu. Hilo nalikwambia. Kwa sababu sisi tunacheza mpira ambaye hatujasoma sehemu yoyote. Lakini ukiangalia mipira ya wazungu, watu wanafundishwa wakiwa ni wadogo mpaka wanakuja kukua, mtu anajua kabisa. Wewe angalia hata Ulaya. Yaani mtu anaweza kafanya kitu ukajua ni uchawi. Hapana, watu wanafundishwa. Umenielewa? Hicho ni kitu cha kwanza. Umeona? Kitu cha pili, umeona? Nitapenda watu waamini kwamba mpira ni business like Europe. Umenielewa? Kama mchezaji ambaye yuko Europe anaweza kalipa milioni mia ngapi kwa wiki. Umenielewa? Lazima hizo timu nazo ziweke mikakati. Umenielewa? Hata kama mtu mfano leo hii ukisema bana yeye mchezaji wa Simba, mimi nashangaa sana unakuta wachezaji wamecheza hizi vilabu vikubwa, sijui hata huko kwetu na wapi, umeona mtu anakuja kumaliza nani career yake, umeona hata sehemu ya kuishi hana. Umenielewa? Hiyo sio kwamba watu hawajui mpira, ni watu hawaheshimu mpira. Umenielewa? Na ndio maana unakuta Ulaya watu wanapata hela kwa sababu kwanza wanapenda mpira, lakini wanauheshimu. Umenielewa? So nitafanya watu waheshimu mpira na wajue mpira bwana, this is a business. Umenielewa? Kitu cha tatu, of course, mimi kama Mwafrika, umenielewa? Kuna vitu vingi sana ambavyo hatupo. Umeona, sio kwamba labda tunaweza kuwa yani hatuna uwezo wa kuwa navyo. Umeona? Kama nitakupa mfano, timu zetu hizi, unakuta timu inakaa miaka karibu 30 haina uwanja, haina sehemu ya wachezaji ya kuishi na vitu kama hivyo. Mimi kwangu nikiwa rais wa CAF, haviwezi kuwa kwa mwaka huo, lakini nitapendelea hiyo kitu iwepo kiasi kwamba kila timu inatakiwa kuwa na uwanja, kwa sababu huwezi kumtuma mtu kulima, umenielewa? Akaenda kulima ana ile inaitwaje jembe. Ni kama sisi sometimes unakuta mtu una timu lakini huna sehemu ya timu ya kufanyia mazoezi, umenielewa? Hivi kweli utaenda mbali? Huwezi kwenda mbali. So kuna vitu ambavyo mimi kiukweli nitapendelea kwenye timu. Yaani timu paka inakubaliwa kuingia kwenye ligi, angalau ina vitu fulani ambavyo ni muhimu kabisa kwenye mpira. Yeah.
Haruna, nikukumbushe hilo swali naomba utanijibu mwishoni, ndio tunamaliza hivi. Mchezaji wako bora ambao ushawahi kucheza naye wa kigeni au ushawahi kucheza Tanzania, unafikiri nani?
Mchezaji wangu bora wa kigeni.
Watakuelewa, tunachagua mmoja na kisha mwingine mmoja.
Mimi sihofi mtu. Unajua hiki ninachokiongea ni hisia zangu. Umenielewa? Na ni maoni yangu. Me, I don't care about the people, man. Mimi naongea siku zote kile ambacho najua ni sahihi kwangu. Umenielewa? Lakini wapo kibao.
Sisi tunataka mmoja tu.
Mimi niseme tu mchezaji wangu bora wa kigeni hajakaa sana Tanzania, lakini ni Kagere. Nitakwambia kwa sababu gani. Kagere ni mtu ambaye historia yake ni ndefu sana. Kagere amecheza kwetu, ametoka kwetu, ameenda Uganda, ametoka Uganda, amefanya nini, unanielewa? Na yeye watu wakiwa wanasema anazeeka. Umenielewa? Mpaka anakuja kutoka Rwanda, umenielewa? Watu wanajua hawezi kucheza tena mpira. Lakini alivyokuja hapa, umenielewa? Kiukweli mimi alinifurahisha sana kwa sababu hakuchukua muda, umeona, kukopi ligi ya Tanzania. Na akafanya vizuri mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Yaani ameweza kumaintain kwa misimu yake mingapi sijui ashacheza hapa, Ameweza kumaintain vizuri. Mimi naweza nikampa hiyo tuzo.
Nataka kujua origin ya jina la Fabregas na wewe ulipokeaje wakati unapewa ile jina?
Mimi kama nilivyosema, hisia za mashabiki hutaki kuzipinga. Wao wanaongea vizuri, pia wao wanaongea vibaya. Umenielewa? Wewe kama binadamu unatakiwa kuangalia hiki kitu ni sahihi au sio sahihi. Umenielewa? Unachukua choice ambaye ni nzuri kwako. Swala la Fabregas ni walinipa tu, umenielewa, na amenipa mtangazaji kutoka Rwanda. Sasa cha kushangaza mimi sikuwahi kushabikia Arsenal. Na kipindi hicho Fabregas alikuwa Arsenal, umenielewa? Ila niliona sio mbaya, labda yeye kuna vitu ambavyo ameviona anahisi nafanana naye. Nikalipokea na majina kibao tu ambayo mengine hata watu hawajui. Umenielewa? Lakini hali hayanifanyi chochote kwa sababu pia mimi majina yangu yanajulikana, naitwa Niyonzima Haruna. Umenielewa? Hata hilo la Fadhili wanaloliongeza ni jina la baba yangu, ina maana ni la kwangu. Umenielewa? Haina tatizo kabisa. Na hayo mengine nashukuru walionipa, nayo nayaita ya kwangu, umenielewa? Kwa sababu wanahisi labda nastahili kuwa nayo.
Haruna, kuna mkanganyiko sasa hivi, ligi zote karibia duniani zimesimama kwa sababu ya janga la corona. Lakini baadhi ya nchi zinafuta msimu, baadhi ya nchi zinataka kuendelea, lakini baadhi ya nchi zinatumia msimamo wa sasa, yani hatua ya ligi iliyosikia kutangaza mabingwa. Leo ligi kuu Ufaransa imemtangaza PSG kama bingwa, Kenya imemtangaza Gor Mahia kama bingwa wa msimu. Kwa Tanzania, ukipewa nafasi ya kufanya kutoa ushauri, unatamani uchukue maamuzi gani wakati huu?
Ushauri siwezi kujua hiki kitu kinaisha lini, ila mimi ningependa tucheze. Umenielewa? Ningependa tucheze. Lakini wakisema wavunje ligi, sio swala la kuuliza. Umenielewa? Mshindi atajulikana kwa sababu wataangalia ligi imesimama vipi. Umenielewa? Lakini mimi kwa maoni yangu tuvute subira, ni mwezi mmoja tu ambayo hatujacheza, si ni kweli? Tuvute tu subira. Umenielewa? Tuangalie, umenielewa? Of course ligi ilitakiwa kuisha mwezi wa 5. Si ni kweli? Ina maana tulikuwa na miezi kama miwili au mitatu ya kucheza. Umeona? Tuvumilie, tuangalie labda kama hiki kitu hakitakuwa poa, watu watakuja, watu ambao ni wahusika watakuja kuchukua maamuzi yao wenyewe. Mimi siwezi kusema chochote.
Lengo la kusema tuvumilie, labda una matumaini kwamba kwa hali ilivyo Yanga anaweza akatoa ubingwa au ni nini?
Lengo la kusema tuvumilie ni kwamba unajua bwana, timu zimeinvest. Umenielewa? Timu ziliinvest, timu zimetoa pesa, timu zimefanya nini. Unajua mwisho wa siku watu wasijiangalie wenyewe, lakini pia waangalie na timu. Umeona? Kama timu ambazo zimeendelea zilikuwa zimefanya utaratibu wa mwaka mzima, wametoa budget, umeona, wameinvest vitu vingi, au sio? Kama kuna uwezekano wa kuvumilia, watu wanaweza kuvumilia, kila mtu akala kile ambacho alistahili kula. Umenielewa? Na mfano kama ulivyosema, sema Yanga tunaweza tusichukue ubingwa, lakini tukachukua FA ikatufanya kucheza mashindano ya kimataifa mwaka ujao. Umenielewa? Lakini hayo yote anayajua Mwenyezi Mungu. Umeona? Siwezi nikasema chochote, lakini naamini iko hivyo.
Baadhi ya vilabu vinakata wachezaji mishahara yao. Kwa upande wenu nyinyi vipi? Mnapokea mshahara kwa 100% au kuna makato fulani mmekatwa?
Kwanza mimi naona sio sahihi kabla sijalijibu. Unajua mtu unatakiwa kumsaidia kwenye matatizo. Umenielewa? Sio kuanza kutafuta matatizo kwenye matatizo. Mimi unajua ni bora litokee kitu kingine tukiwa kwenye hali ya kucheza na vitu kama hivyo, umenielewa? Mshahara umchelewe, mshahara ukate kwa sababu mchezaji labda kafanya hivi na hivi, unanielewa? Lakini sio kwa janga hili. Janga hili hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anajua litatokea. Umenielewa? Lakini mwisho wa siku watu wakumbuke hayo wanayosikia nje ni tofauti na ya hapa. Hivi mfano leo unampa mchezaji milioni 1, unamkata 500,000 tuseme. Hata kama ukimkata 300,000, unahisi hiyo pesa itaendesha maisha yake? Lakini Ulaya mtu anakatwa na watu Hawataki kufuatilia sana. Watu wanakatwa mishahara ni kweli, lakini ile mishahara wanayokatwa ni kama kutoka kwao kwenda kusaidia watu wengine, kwa sababu wana mishahara pia mikubwa. Hivi mfano wewe Cristiano Ronaldo au sio, au Messi, ukimkata hata miezi mitatu, upungufu ambao atapata ni upungufu gani? Wewe mtu kashatoa mahoteli pale ya kwake, umeona watu watibiwe, sijui watu wafanye nini, ukimwambia unamkata pesa, umenielewa? Haimsumbui. Lakini sasa ni tofauti na hapa, wewe mtu unamlipa milioni 1, unamlipa 800,000, unamkataje pesa? Sema mimi naona yani kwa ushauri wangu, umeona mabosi wangu au watu wote ambao wanapenda mpira, kwa kipindi hiki ndio kipindi watakiwa kuonesha upendo kwa wachezaji, kwa sababu wanajua kabisa sisi tunaishi maisha ya mpira, hatuna kazi zingine. Hata kama tuna kazi zingine watu hawazijui. Umenielewa? Watu wanajua kwamba sisi ni mpira tu ambao unatuendesha. Sasa hiki ni kipindi cha kutuonesha sasa furaha. Bana, tuko na nyinyi kwenye matatizo. Umenielewa? Mshahara kama mlikuwa mnapata tarehe 29, mnatakiwa kupata 25 ili mbaki kwenye yani ile mood yenu nzuri. Mimi naona hivyo, yani kwa maoni yangu. Umenielewa?
Lakini kwa upande wenu kama Yanga mnapokea kwa 100% kuna makato?
Sisi nashukuru sana timu yangu haijawahi kuleta hilo swala.
100%.
Yani 100% kabisa. Umenielewa? Na hilo swala ni swala la watu kukaa. Umenielewa? Agreement ni kitu kibaya. Umenielewa? Sawa, janga hili liko kwa kila mtu, kwa kila nchi, ni janga la dunia, umenielewa? Lakini pia kunatakiwa kuwa na discussion kwamba bana kuna 1 2 3, umenielewa? Sio mtu unakaa nyumbani kwako, umenielewa, unaamua kwamba bana mwezi huu hatuwape mshahara au mwezi huu tunawakata mshahara. Kwangu ni tofauti. Yaani hilo siwezi kulipokea kwa amani. Umenielewa? Na juzi nimeona mchezaji wa Rwanda anaitwa Sapong, umenielewa, limemtokea. Alikuwa anadai sijui mshahara na nini na vitu kama hivyo, sijui vizuri, lakini nimeona kwa sababu tunaongea kile ambacho tumekiona kwenye magazeti of course, kwamba alikuwa anadai na vitu kama hivyo, na kwa sababu alisema kwamba huo president hawezi hiyo timu, ikawa matatizo kwake. Umenielewa? Lakini mimi nizungumzie kwenye mshahara. Hayo mengine ni ya kwao, siyajui na sitaki kuyajua. Umenielewa? Wewe kama ni president wa timu, unajua kuna watu unaoongoza na hao watu unaoongoza wana familia zao. Kama hivi tunapanga manyumba. Sawa? Kuna watu wengine wanapanga wenyewe, kuna watu wengine wanapangiwa na timu, kuna watu wengine inakuwa hivyo, au sio? Kama hilo tatizo likitokea, timu inaitwa timu kwa sababu gani? Ni watu ambao wako pamoja. Na watu ambao wako pamoja, hiyo ni familia. Watu wanakaa pamoja, bana as a family, munaona hili janga sisi wenyewe labda hatupati hela kutokeana na hivi na hivi na hivi na hivi, umeona? Tushauriane tufanyeje ili gurudumu letu tuendelee kulisukuma kwa amani kabisa.